Kwingineko ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kwamba Rais William Ruto alitaka kumpa pesa ili aondoke afisini hata kabla kubanduliwa na wabunge. Akizungumza na vituo vya redio vya Mulembe FM, Mvuka FM na Sulwe FM, Gachagua alidai kwamba rais alitaka kumpa kitita cha shilingi bilioni 2 ili ajiuzulu. Na kama anavyoarifu Stephen Letoo, Gachagua anadai kwamba wabunge na maseneta walihongwa ili kupitisha hoja ya kumtimua.
Mulembe handi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia.
Nilipewa shilingi bilioni 2 nikakataa kabisa.
Ya saa hii ile kitu ya maana sana.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema Rais Ruto alimtaka adondoke kutoka kwenye wadhifa wa naibu rais ili ampe kitita cha pesa hizo.
Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi?
Gachagua anadai kuwa hata baadhi ya wabunge waliomuunga mkono walikuwa na wazo la kuwa asifike bungeni kujitetea kuhusu hoja ya kumwondoa ofisini iliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse ili apate nafasi ya kugombea urais.
Hii msangari nimesikia, hiyo safari ninaijua.
Aidha, Gachagua anadai kuwa wabunge walipewa shilingi nusu milioni huku maseneta wakipewa shilingi milioni 10 kila mmoja ili wamuondoe ofisini.
Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ugali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama.
Gachagua ambaye amekuwa akifanya misururu ya mikutano nyumbani kwake Wamunyoro, aidha anasema kuwa anaendelea kubuni kikosi cha kisiasa kitakachotifua kivumbi cha kumng'atua Rais Ruto mamlakani.
Ni formation gani tunaweza kutengeneza kuokoa Kenya ndio Kenya ipate uongozi bora? Ni nani atabeba bendera? Na ndio mimi nikasema sisi watu ya mlima tuko na rekodi nzuri sana ya kusaidia watu. Tumesaidia William Ruto, tukisaidia Eugene Wamalwa hakuna makosa, rais asikasirike. Tukisaidia Matiang'i hakuna makosa, tukisaidia Kalonzo hakuna makosa, wakiamua kutusaidia hakuna makosa.
Suala la utekaji nyara kiholela pia lilichipuka kwenye mazungumzo na Gachagua.
Nilikashifu utekaji nyara na uuaji ya watoto nikiwa naibu wa rais. Siongei saa hii, nilianza kuongea mapema.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.